Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya. Nami penye nipo hapa jijini Nairobi kukwema. Karibu katika Uchanganuzi, nikueleze vile mambo yalivyo. Mimi sihami katika taifa letu la Kenya kwa sababu unapoamka, unapolala, unapotembea, unapatana na yale ambayo yanaendelea kubadilika haswa katika sekta ya siasa. Kuna vile kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kujiondoa kwa Rais William Ruto hata kabla ya 2027. Wengi wakasema ya kwamba Raila Odinga anaenda kumuunga mkono rais wa sasa kuchaguliwa tena katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Lakini sasa kumewaka. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nizame kwa undani, naomba kujua, ningependa tu kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi? Ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru. Tufahamishe tu ni taifa lipi lile ambalo unaendelea kutazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Sasa kabla niendelee, naomba kushukuru wale ambao mnazidi kutupiga jeki katika mtandao wetu wa Omokenya TV kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka kila siku. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwakumbuka kila wakati. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi ama tupe a like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like. Na ikiwa wewe ni mgeni ama hauja subscribe, kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe husibonyeze kwa sababu umekuwa subscriber na asante na shukuru. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unaambiwa ya kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Sasa tuliweza kufahamishwa ya kwamba kupitia waziri wa hazina kuu ya pesa Mihela John Mbadi, ambaye ni mwana ODM, aliweza kumwambia hadharani Rais William Ruto kwamba chochote kile ambacho kakake Raila Odinga, Oburu Odinga, anazungumza ni cha ukweli, na Oburu Odinga anapozungumza inamaanisha ni Raila Odinga amezungumza. Tusikize kisha baadaye nirudi nikuambie ni kipi ambacho Raila ameunda. Tusikize what John Mbadi told President William Ruto face to face last week in Migori County.
If you want to read the body language of Raila Odinga, read Dr. Oburu. If you want to know the body language of Raila Amolo Odinga, check what Junet is saying. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward, forward ever, backward never. Asanteni sana.
Sasa ni hakikisho halisi kwamba Oburu Odinga anapozungumza ni Raila Odinga amezungumza. Sasa hivi Raila huyo huyo amemtuma kakake Oburu Odinga kumuonya Rais William Ruto kuhusiana na uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Ni kipi hiki ambacho amezungumza Oburu Odinga? Kulingana na gazeti la Taifa Leo limeweza kuchapisha na kusema ya kwamba Oburu aonya Ruto. Gazeti hilo ni la Taifa Leo, lakini kwenda chini naomba nisome tu Daily Nation, maana Daily Nation na Taifa Leo ni kampuni moja, ndio imeandika vizuri. Imesema hivi, wamechapisha habari ya kusema hivi: the 2027 presidential ball remains wide open after ODM leader Raila Odinga's brother Oburu Oginga threw a political curveball, suggesting that President William Ruto's ability to secure ODM support depends entirely on his performance. Dr. Oginga, also a Siaya senator, said President Ruto's development record will determine whether ODM considers backing him for re-election or not. His statement has opened the door to a possible political realignment, even as opposition luminaries vowed to continue broadening their base to attract more leaders into their fold. Umesikiza? Oburu Odinga sasa amezungumza, ametumwa na Raila Odinga kwa sababu tuko na hakikisho kile ambacho Oburu Odinga anazungumza ni cha ukweli, ni cha Raila Odinga. Sasa anasema ya kwamba ODM kumuunga mkono Ruto 2027 ita depend amefanya maendeleo aina gani. Ikiwa Ruto hatafanya maendeleo kulingana na vile ODM inataka, hawatamuunga mkono. Hawa watu wameondoka. I want to put this into perspective so that we can understand the meaning that is behind Oburu Odinga's sentiments. Matamshi haya yanamaanisha nini? Number one, Raila Odinga to support President William Ruto's re-election is conditional. Raila Odinga kumuunga mkono William Ruto, nafasi ya hayo kutendeka ni finyu, sio rahisi, ila tu wameanza kutoa hatari mbaya ya kuhakikisha ya kwamba ODM inajiondoa. Maybe conditions za ODM vile wamesema ni kufanya maendeleo, lakini kulingana na vile tunachanganua habari hizi ni kwamba ODM iko na masharti fulani. Kuunga mkono William Ruto lazima wakabidhiwe nafasi ya kuwa deputy president ODM. Number 2, waahidiwe positions, nafasi ni ngapi ambazo ODM itakabidhiwa katika baraza la mawaziri na other government positions including parastatals, principal secretaries, even directors. Kwa hivyo wako na conditions zao. Ikiwa Ruto hawezi kutimiza, hawezi kuleta maendeleo na kuafikiana kwa yale ambayo wanataka, ODM is ready to quit broad-based government even before the next general elections 2027. Matamshi haya ya Oburu Odinga yanamaanisha hivyo. Number 2, matamshi ya Oburu Odinga, kwa sababu anazungumza kama Raila, it means Raila Odinga is ready to join opposition. Na sasa hivi mrengo wa upinzani ule ambao upo kwa nguvu ni ule ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Dr. Fred Matiang'i na wengine, na hata Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais wa Kenya, kwa sababu chama chake cha Jubilee kupitia katibu mkuu Jeremiah Kioni ako katika mrengo wa upinzani, hawapo kwa serikali ya Rais William Ruto. Kwa hivyo Raila kuungana, ni mrengo upi ambao ataungana nao? Ni mrengo huu wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua. Wait and see. Politics is dynamic. Politics can change within a second. Politics vile kunaonekana kuna mabadiliko makubwa hata kabla ya mwaka huu kukamilika. Kwa hivyo Oburu Odinga anapozungumza, anazungumza kama sauti ya chama cha ODM, lakini kwa sababu yeye ni kakaka Oburu Odinga, tuliweza kuhakikishiwa ya kwamba sauti yake ni ya Raila Odinga. Tuliona Oburu Odinga akisema ya kwamba sisi, nashangaa sana wakati namuona gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo anasema is offended kwa mambo ya serikali ya sasa. Akasema wako katika serikali ya Rais William Ruto. Nikukumbusha what he said. Tumsikize.
I am a very truthful man, and I'm pained. I come from Siaya. When my own governor stands up and says that, and he is annoyed, I don't know annoyed with who. And he says that he just wants to talk the truth, the truth. What truth? Me, I never lie. I always say the truth. And the truth of the matter, Your Excellency, is that we are in broad-based government, not as individual members of parliament and not as individual senators. We are here, there in this broad-based government as a result of a resolution of our party, ODM. And the party signed a 10-point agreement with the UDA government, and all of us were there. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? Because we want our party ODM to have a nice smell.
Sasa hivi Oburu Odinga amebadilika. Sasa anazungumza kitofauti, kumaanisha siasa vile tunaziona leo, kesho hazitakuwa vile tumeshuhudia siku ya leo. So politics is dynamic, keeps on changing time to time. What do you think? Raila Odinga akisimama kuwania kiti cha urais, atazama ama atashinda? Akiunga mkono mrengo wa upinzani utashinda ama watazama pamoja? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufa hapo chini na kuomba tu ukaweze kubonyeza hicho kitufa ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.